Zuu. Zuu.
Abe mume wangu.
Hebu njoo mara moja.
Vipi?
Safi, sasa hizi. Ulikuwa umelala?
Nimechoka, nimetoka kunywa chai hapa na usingizi.
Pole kwa uchovu. Sasa nimekuita hapa, kuna jambo moja nahitaji unielekeze liko vipi, kwa sababu nimepata tu kusikia sikia huko mitaani mpaka sasa imenichosha. Nimesikia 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 mpaka nimefikia hatua sasa nikaona ngoja nije nikuulize ili nijue kama lina ukweli au hapana.
Jambo gani?
Huko mtaani bwana, inasifika kama wewe ni unajihusisha na imani za kishirikina.
Mi mchawi? Hivi Mungu umenichoka eh? Yaani nikajua unataka kuja kuniambia maneno ya maana, kumbe unatoka huko unakuja kuniambia mimi mchawi. Mimi nimekuroga? Ushai kuamka umejikuta makaburini? Ushai kuamka umejikuta labda miguu yako imechafuka? Lakini unakaa mwanaume mzima unaacha kufanya mambo yako, unasikiliza majirani. Majirani watakupa nini? Wewe usha kuniona mimi hata siku moja? Kama umenichoka niambie niondoke kwenye nyumba yako, sio manyanyaso hayo unaonipa. Wazazi wangu hata siku moja haja kuniambia mimi mchawi. Leo unakuja kuniambia mimi mchawi kweli?
Hebu sikiliza, hebu kaa kwanza.
Hamna cha kukusikiliza. Wewe umenichoka na yani inavyoonyesha tu umeshapata mwanamke mwingine. Mimi naondoka. Mimi nitaondoka humu ndani kwako. Unaambia mimi mchawi sawa? Niache.
Ni wa Mbona amepaniki kiasi hichi? Au hili jambo lina ukweli? Kuna namna, sio bure, haiwezekani. Eh?
Vipi?
Safi.
Chela. Chela. Chela.
Yes kaka.
Njoo fanya haraka. Ah, pengine bana. Fanya haraka. Unasimama, hebu kaa hapo. Hivi wewe hichi kichwa chako kwa sababu kibovu ndo basi unajiendekeza, si ndio?
Kwa nini kaka?
Hivi ndio kumtaka dada yako wewe kimapenzi kweli wewe? Uko sawa? Eh, unashangaa hujui, unashangaa nini?
Kumtaka dada?
Wewe na unataka kunipata kichwani sasa hivi mtoto. Sasa nisikilize vizuri. Dada yako amenifuata pale, ameniambia kaka Chela, sijui ananikamata mkono, anataka kunivutia chumbani kwake. Hiyo tabia hiyo. Wewe unataka kurudi kijijini wewe.
Hiyo kaka. Unataka kuniambia Damela ndo amekwambia kwamba mimi nimemtongoza?
Unaniuliza au unafanyaje? Wewe mwenyewe hujui ulichofanya au?
Nakuuliza ili nipate kujua.
Sasa nisikilize kwa makini. Naona unataka kurudi kijijini sasa hivi. Eh.
Utarudi kijijini ukachunge ng'ombe.
Ah, kaka.
Watoto wengine bana.
Kaka mwenyewe unajua kule kijijini nikienda kule naenda kuteseka kakaangu. Usinifanyie hivyo, nakuomba kakaangu, naomba nisamehe. Sitarudia tena kakaangu.
Hayo magoti heshima au vipi? Umeacha kumheshimu dada yako na hebu kaa hapo. Kaa hapo. Nadhani umenielewa.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mara ya kwanza na ya mwisho. Sitokuita tena kuja kuongea hili jambo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya, inuka ondoka. Hem, simama hapo. Unajiuliza nini? Puuzi huyu. Muone kwanza. Nenda.
Wewe. Njoo Buntu. Vipi? Aba kwema. Mbona kinyonge vipi? Vipi pale iko wapi? Maana simuoni maskani haonekani. Ana shida gani? Amesafiri?
Yaani mimi hapa sielewi.
Mm?
Hii siku ya tano kaka hajaonekana nyumbani.
Siku ya tano?
Ndio.
Alafu cha ajabu zaidi hata kwenye simu nikimcheki hapatikani. Nimekumbuka. Nimekumbuka. Kaka yako itakuwa amefichwa.
Kafutana.
Kuna binti mmoja hivi. Kuna dada mmoja hivi alimfuatilia na sisi tulimwambia usimfuatilie wewe mwanamke jau. Kuna kidada kinasifika sana hapa kichawi baraa, kinaficha watu. Kinafanyia watu mambo ya ajabu. Itakuwa ndo amemficha. Kuna mdada mmoja anakaa pale hapa. Ukipita kwa kina nani? Kwa mzee nani? Kwa mzee nani? Hii nyumba kubwa hapa kwa mzee nani huyu?
Mzee John.
Ehe, ukitoka kwa mzee John, kile kibanda kinachofuata pale mbele. Kwa dada mmoja anaitwa Zuu. Mchawi baraa. Sasa ndo alishajichanganya tumika maskani kaingia katika miziki yake. Itakuwa kashamficha au kampoteza kabisa.
Sababu blaza unanisaidia.
Sasa kuambia ndugu yangu. Yule dada yule jao. Unajua jao? Kwa wewe dogo janja. Mimi bana mimi kwenda kumwambia siwezi. Mwenyewe si unajua mazingira mimi vile nategemewa mazingira. Sasa kwa wewe ni dogo janja na yule kaka yako. Cha kushauri mimi nenda mfuate yule dada. Na ukifika mimi nakupa ujanja mmoja, ukifika usimuulize kaka yuko wapi. Mwambie nimemfuata kaka yangu na wewe ndio umemficha. Mkazie. Umeona vizuri eh? Usiwe mnyonge. Wewe mwenyewe nakuamini kama champali. Usiwe mnyonge, kifika mwambie wewe nimemfuata kaka yangu. Kama umemficha ndani, mtoe nje. Mwanga mkubwa wewe. Anamtoa. Kaida mwanga ukimwambia ukweli. Ukimwambia ukweli tu anamtoa. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo mimi nakuaminia. Kama ukiogopa na kama ukilichukulia kawaida, kaka yako hutomuona tena.
Sawa, unaonaje ya kwamba ukanisindikiza tukafika pale mimi ndo nikazungumza?
Yule mchawi. Kama nilivyokuelekeza mimi siendi. Nimekupa tu hapo kodi. Kama unamtaka kaka yako, nenda kamchane. Kwa sababu yeye mwenyewe atawaza, mtoto anajiamini nini? Kwa hiyo pale mtoto nani kaka yako atafanyaje? Atamtoa. Kwa hiyo mimi nakuaminia, nenda. Unaona vizuri eh? Kaza, yani ukifika pale ile kaza. Siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka na mdogo wa nyoka ni nyoka. Champali yenyewe champali yenyewe oi oi. Umeona? Kwa hiyo na wewe usilegelege.
Nenda pale mkazie, kwanza gonga hodi, ukimkuta nje wewe mkazie, ukimkuta yuko ndani gonga hodi, akifika wewe hamna salamu wala nini. Nitolee kakaangu ndani. Kama umemficha ndani nitolee, kama umemficha wapi nitolee. Sawa? Nakuaminia, fanya hivyo. Yule mwanamke mchawi ndo huyo huyo tu alimficha. Changamka tena, naenda sasa hivi.
Kama mbwa acha iwe mbwa bwana.
Eh. Oi, oi, mimi nakuaminia kweli, mtoto wa nyoka ni nyoka. Na mdogo wa nyoka ni nyoka. Oa Buntu. Unyama mwanangu.
Baridi.